Bwana Mohamed Hussein.
Naam.
Ninakuozesha dada yangu Thwaiba binti Khamisi kwa mahari mliokubaliana. Je, unakubali kumuoa?
Naam. Ndiyo, nimekubali kumuoa Thwaiba binti Khamis kwa mahali tuliokubaliana, na nitaishi naye kwa usalama. Ikitokana kuachana, tutaachana kwa usalama.
Mohamed Hussein.
Naam.
Nakuozesha dada yangu Thwaiba binti Khamisi kwa mahari mliokubaliana. Je, umekubali kumuoa?
Naam. Nimekubali kumuoa Thwaiba binti Khamis kwa mahali tuliokubaliana.
Mohamed Hussein, nimekuozesha.
Nimemuoa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Tuko na bwana harusi, bwana amemaliza kufunga ndoa. Hongera ndugu yangu.
Asante sana.
Wewe ni kiumbe kipya sasa hivi, kama mwili ulikuwa mmoja, sasa hivi mmeungana. Tunategemea kwenda kumuona mkeo. Hebu waambie wale wana Simba wenzio sasa ambao hawajafunga ndoa.
Sasa uje mwanzo kwenye vikao vya wachezaji ambao wameoa walikuwa wanatengwa, unajua? Kwa hiyo sasa hivi nami nimo.
Kwa waliona sio walikuwa wanatengwa. Sasa hivi na wewe umo kwenye chama, umekaribishwa rasmi.
Yeah.
Baba hapa, mwambie kitu kijana wako, jitambulishe ni nani, nafasi yako, na unamwambia nini kijana wako sasa kaingia rasmi kwenye ndoa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha siku kubwa kama hii ya leo mwanangu kufunga ndoa. Kwa hiyo kama ulivyosema ameshapata mwenzake ambayo siku nilikuwa naitegemea sana. Ila tunataka kumwambia kwamba sasa aelewe ameshaingia kwenye tawala nyingine. Mwanzo alikuwa anaitwa kama Muhammad peke yake, sasa hivi atakuwa ni Muhammad na mwenzake. Kwa hiyo maisha ya ndoa anatakiwa ayakamate sawa sawa, na namwombea baraka kwa Mwenyezi Mungu na dua kubwa aweze kumshikilia mke wake, awajalie kizazi kama ilivyotangulia kupata mtoto, basi walee watoto wao vizuri. Basi hayo ndio maisha ambayo kama nilivyomlea mimi yeye na yeye alee mtoto wake kwa kufuata nyayo zile zile. Kwa hiyo namwombea kila la heri katika maisha yake ya ndoa.
Labda watu ambao walikuwa wanatamani kujua wewe nafasi yako ni nani sasa, kama kwake, kama baba, mjomba, babu, binamu, ni nani?
Mimi ndio baba yake mzazi. Huyu anaitwa Mohamed Hussein, mimi naitwa Hussein Mohamed.
Hussein Mohamed. Kuna baba mzazi wa Mohamed Hussein.
Mimi ndio baba Huyu ni wa kwanza na wa pili alikuwa hapa sasa hivi.
Mtoto wangu wangapi? Mtoto wako wangapi?
Mdogo wake yuko wapi sio katoka tu mara moja.
Ametoka, eh? Lakini katika watu ambao wameoa sasa kwenye familia, huyu ndio wa kwanza ama kuna wengine ambao washamtangulia?
Katika watoto wangu wa kwanza kuoa ndio huyu. Mdogo wake hajapata mke.
Na Malaika ni mjukuu wako wa kwanza?
Ndio, Malaika ni mjukuu wangu wa kwanza kwa mtoto wa kiume. Huyu ana dada yake ambaye kamfuata yeye. Pia naye alishaolewa na watoto wawili. Kwa hiyo nina wajukuu watatu ninao.
Wajukuu watatu. Lakini Malaika ndo alifungua dimba.
Wale ndo walianza.
Wale walianza. Dada alikuwa kwenye ndoa tayari.
Dada alikuwa shaolewa.
Mashallah. Tutegemee nini labda sasa kwa Mohamed kama baba? Utasimama kwenye misingi gani leo, kesho amekuja amekwambia bwana mimi baba ndoa imenishinda, ama baba mimi nataka kuongeza mke wa pili, ama baba kwenye ndoa kuna hiki na hiki. Wewe kama mzazi, juzi tuliona kuna mzazi alisema mimi nawapa visu viwili, atakayeshindwa amchome mwenzie kisu. Hebu tuambie kama mzazi.
Mimi kwa kweli hiyo kauli ya kuniambia ndoa imenishinda siitaki. Mimi nataka labda aniambie baba, akiniambia nataka kuongeza mke wa pili, ninaambia kwanza kamuulize mke wako, mkishakubaliana vizuri ongeza, ni jambo la heri, wala sio vibaya. Lakini kuniambia ndoa imemshinda sikubali. Wala asije akaniambia ndoa imemshinda. Na mwenzake ambaye ni mkwe wangu mimi sasa, ambaye ndo mwanangu mimi halisi yule sasa. Huyu ni mwanangu lakini sasa hivi mwanangu ni yule. Huyu atakwenda kule. Mimi yule akija kuniambia na mimi baba ndoa imenishinda, naambia nenda kakae na mama, kwa sababu hawa ndio waliochaguana wenyewe. Walipendana na sasa wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, mawazo yao yafute. Wakae, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe apitishe uwezo wake. Kwa sababu ndoa inatenganishwa na kifo. Sisi tunakuwa tunahangaika tu kwa hasira zetu. Inakuwa sio kitu kizuri kwa Mungu. Kwa hiyo namwombea kila la heri.
Baba, hii siku uliiota labda kwamba kuna siku mwanangu akija kufunga ndoa, mashallah, nikiwa mzima inshallah, basi nitafanya hiki na hiki. Hii siku wewe kwako uliiota?
Unajua unapolea watoto wa kike na wa kiume unatarajia mambo mawili. Kwa mtoto wa kiume unatarajia Mwenyezi Mungu anikuzie ili aweze kupata mke, kwa sababu kuna mambo matatu tumeambiwa. Ukipata mtoto, cha kwanza msomeshe. Ukishamsomesha akimaliza mtafutie kazi. Alafu mpe mke, hapo umemaliza maisha yake. Sasa hapo amebakia yeye, sasa ni jukumu lake yeye. Mimi kwangu nimemaliza. Kwa sababu kasoma kasoma, kazi ndio hii ambayo anafanya, imempatia kipato, na ndoa ndio hii ameshafunga.
Kwa hiyo yale mambo matatu ya Mwenyezi Mungu nimeshakamilisha. Kwa hiyo hii ndoto nimeitimiza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimamia haya. Kwa hiyo iliyobakia sasa na yeye kwa hali kizazi anachokipata asimame katika hayo mambo matatu. Ila tunaomba tu Mwenyezi Mungu amjalie uhai na kizazi chake kikue, basi na yeye atimize wajibu wake kama baba. Mimi nimetimiza wangu kama baba, na yeye atimize wake kama baba.
Baba, siku ya kwanza natamani tunakurudisha nyuma kidogo samani, maana hii ni siku ambayo tumeweza kukutana na wewe pia tunapata nafasi hii. Mwanao alivyokuja mara ya kwanza akakwambia, bwana baba, mimi tunategemea wazazi wa Afrika wengi wanategemea mtoto atakuwa daktari, mwalimu, sijui nini. Leo mwanao alivyokuambia mimi bwana nataka kwenda kucheza mpira, wewe kwako uliipokeaje?
Kusema ukweli niwe mkweli mbele ya Mungu, mara ya kwanza nilikuwa sipendi hata kuisikia. Kwa sababu lengo la mzazi utegemee ukilea mtoto au ukizaa mtoto ukimlea akwambie nacheza mpira, anataka akwambie nataka kusoma. Hiyo ndio inakuwa ndoto yako ya mzazi. Anapokuambia nataka kucheza mpira, unaona kabisa huyu anataka kupotea katika kucheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa namkemea kadiri kama mzazi. Lakini baadaye nilipata ushauri wa watu. Wakaniambia bwana, kwa sababu ana vijana wenzake wanakuja wanalia mbele yako kwamba akawasaidie huyu, basi wewe msapoti. Basi kuanzia hapo nilirudisha roho ya imani, nikaanza kumsupport mwanangu, anaenda mazoezini nini, ana nauli nampa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kumbe ndio milango alomfungulia hiyo mpaka hapa alipofikia.
Baba, asante kwa muda wako na hongera sana kwa kuozesha siku ya leo. Umeoza? Umeoza, umeozesha? Umeoza?
Nimeoza.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.